Nishasoma hili neno, naomba nilirudie tena. Haleluya. Steve, unanijua. Hebu ifanye hii maiki iendane na mimi. Ifanye hii maiki iendane na mimi, maana hii sauti itaisha sasa. Haleluya. Mathayo mlango wa 21 mstari wa kwanza mpaka wa 11. Anasema, hata walipokaribia Yerusalemu na kufika Bethfage katika mlima wa Mizeituni, ndipo Yesu alipotuma wanafunzi wawili akiwaambia, enendeni mpaka kijiji kinachowakabili, na mara mtaona punda amefungwa na mwanapunda pamoja naye, wafungueni mniletee. Na kama mtu akiwaambia neno, semeni Bwana anawahitaji. Turudie, semeni Bwana anawahitaji. Semeni Bwana anawahitaji. Tunaendelea hapa tusikie. Anasema hivi, aliposema semeni Bwana anawahitaji, na mara hiyo atawapeleka. Haya yote yamekuwa ili litimie neno lililonenwa na nabii Isaya, mwambieni binti Sayuni, tazama mfalme wako anakuja kwako, mpole, naye amepanda punda na mwanapunda, mtoto wa punda. Wale wanafunzi wakaenda zao wakafanya kama Yesu alivyowaamuru. Wakamleta yule punda na mwanapunda, wakaweka nguo zao juu yao, naye akaketi juu yake. Watu wengi katika ule mkutano wakatandaza nguo zao njiani. Sema, wakatandaza nguo zao njiani.
Wakatandaza nguo zao njiani.
Na wengine wakakata matawi ya miti. Sema, wakakata matawi ya miti. Okay. Wakayatandaza pia njiani. Na makutano waliotangulia na wale waliowafuata wakapaza sauti wakisema, Hosana mwana wa Daudi, ndiye mbarikiwa yeye ajaye kwa jina la Bwana. Hosana juu mbinguni. Hata alipoingia Yerusalemu, mji wote ukataharuki, watu wakisema, ni nani huyu? Mkutano wakasema, huyu ni yule nabii Yesu wa Nazareti ya Galilaya. Kaa katika uwepo wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tungepungiana mikono namna hii kwanza. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya. Sikia. Tumepewa neno zuri kabisa. Wamesema amebarikiwa ajaye kwa jina la Bwana, si ndio? Lakini mimi nitakwambia kitu kimoja. Ulichokibeba kitakuheshimisha. Mwambie jirani yako, ulichokibeba kitakuheshimisha. Okay. Ngoja nianze hivi. Kama nimebeba pombe, mwinjilisti huyu ananijibu tofauti na nilivyomwambia. Okay, kama nimebeba uzinzi, utaniheshimisha, si ndio? Kama nimebeba wizi, kama nachukua wake za watu. Imetoka hapa eh? Haleluya. Ulichokibeba kitakuheshimisha. Uchaguzi ni wako. Unaamua kubeba kitu gani? Unaamua kubeba kitu gani ili kikuheshimishe? Sikiliza nikwambie, unaweza ukachagua kusuka kwa wamama au ukachagua kunyoa. Kile utakachokibeba ulichokiamua umeona kinakupendeza kitakuheshimisha. Vyote viwili ni vizuri, hamna kibaya kati ya hivyo wapendwa. Msije mkasema sasa mtumishi anataka tuchague kimoja. No. Kwa wamama kusuka na kunyoa wameamua, vyote vitawaheshimisha tu. Sawa. Lakini nikwambie, katika huu ulimwengu tuna kambi kuu mbili. Tuna kambi ya shetani na tuna kambi ya Yesu. Ukibeba kambi ya shetani itakudharaulisha.
Mpaka kazini kwao hawawezi kufanya kazi. Tena wengine wameajiriwa wana kazi za heshima sana, lakini tu kwa sababu ya ulevi alionao, mpaka yule ambaye ni subordinate wa chini, mfanyakazi wa chini kabisa, anamdharau. Hivi haujapata kuona? Hujapata kuona? Mimi niulize, nimeona au watu nimewaona. Lakini sasa sikia nikwambie, Yesu anasema hivi, Yesu anasema hivi, anachagua vyombo dhaifu, vyombo dhaifu ili aweze kuviheshimisha, vyombo dhaifu. Nisikie nikwambie, angeweza kuingia Yerusalemu kwa farasi. Mimi natoka Singida, katika mkoa wenye punda wengi, katika mkoa wenye punda na Manyara, eh? Sawa. Mimi nimetaja Singida kwa sababu ndo nimeishi muda mwingi huko. Sawa. Katika mkoa wenye punda wengi ni Singida. Alafu sikia nikwambie, punda ni mnyama ambaye anadharaulika sana. Hata mizigo mingine anayopewa punda kubeba, akipewa aibebe, farasi hawezi kupewa aibebe. Kwa nini? Kwa sababu punda ni mnyama aliyewekwa kuwa ni mnyama wa hali ya chini. Ushawahi kuona mtu kabeba magunia ya mkaa kampa farasi abebe? Sijui mnisaidie. Hata kwenye zile movie nafikiri hatujaona kwamba farasi kabebeshwa magunia ya mkaa huku na huku. Umeshawahi kuona hiyo kitu? Lakini punda kila kitu. Kwanza na akikataa anapigwa. Babangu amenisaidia. Na akikataa kwenda, akikataa kubeba huo mzigo anapigwa. Kwa nini? Kafanywa kuwa kiumbe dhaifu, kafanywa kuwa hana thamani. Alitandikiwa na nini mtumishi wa Mungu? Alitandikiwa na nguo, si ndio? Haikutosha. Maana wamama wamenunua wax kwa bei kubwa, mtumishi. Wababa tumenunua wax tumewapa wake zetu, si ndio? Lakini wakasema no, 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 no. Huyu punda tunayemdharau, huyu punda tunayemdharau, leo kuna kitu alichokibeba. Leo kuna kitu alichokibeba. Amembeba mwana wa Mungu, amembeba mkombozi, amembeba mkombozi atakaye kwenda kuwakomboa watu na dhambi zao. Wakachukua, wakatandika hapo chini, wakaweka kanga wazi ili punda anayedharaulika aweze kupita, aweze kupita, kwa sababu alichokibeba ni kitakatifu, alichokibeba kimebarikiwa. Haijalishi wamekudharau kwa kiasi gani, haijalishi wanakuona uwezi kwa kiasi gani, haijalishi wanakuita jina gani. Sikia nikwambie, sikia nikwambie, mbebe Yesu akuheshimishe. Hey. Mbebe Yesu, mbebe Yesu akuheshimishe. Haijalishi wanakuita jina gani, haijalishi wamesema huwezi kuolewa, haijalishi wamesema hutapata kazi, haijalishi wamesema watoto wako hawatasoma, haijalishi wamesema kitu gani, mkamate Yesu, mkamate Yesu, mkamate Yesu, atakuvusha. Mkamate Yesu, atakupigania. Kubali wewe ni punda, kubali wewe ni punda. Sawa, wamekuona punda, sawa, wamekuona ufai, sawa, wamekuona uwezi. Mbebe Yesu mgongoni kwako, mbebe Yesu mgongoni kwako, tembea naye, atakuvusha. Alichokibeba. Je, niangalie na muda nisije nikakuta ibada ya pili imesogea hapa, sio? Ngoja nikwambie, katika ulimwengu wa roho wanakiona ulichokibeba.
Wakati niko chuo, nilikuwa niko na rafiki yangu mmoja anaitwa Steve. Sasa sio Steve huyu. Namshukuru Mungu sijafika. Sisemi kwamba nilikuwa namjua sana Mungu kuliko wengine. No, thank you. Sawa eh? Mwambie jirani yako kwa lugha ya Kiswahili, no thank you. Haimaanishi kwamba nilikuwa nimeokoka sana kuliko wengine. Mbali. Watu wanatumia nguvu mbalimbali. Nilipokuwa chuo kikuu Mzumbe hapa. Nilipokuwa chuoni, kuna siku niko na Steve. Tumekamatana mikono, tunaenda kula na rafiki yangu mtumishi wa Mungu. Tunaenda kupata chakula Uswazi ya Juu. Kwa waliosoma Mzumbe wanapajua Uswazi ya Juu. Unapajua eh? Yule mama sitamtaja ni nani. Tulipofika tukaingia tu na Steve pa. Yule mama akastuka. Mimi na Steve tukashangaa, huyu anastuka nini? Akujizuia akasema, nyinyi watumishi. Ikabidi tujiulize sasa, kwa nini amesema nyinyi watumishi tena kwa sauti ya hofu? Nyinyi watumishi. Tukamwambia, kwa nini umesema hivyo? Naona tu jinsi mlivyokuja. Mnaonekana nyinyi watumishi. Lakini unajua kitu gani kilitokea, mtu wa Mungu? Nguvu zilishindana. Na baada ya kushindana, aliyeshinda ni Yesu tuliyembeba. Kwa hiyo mimi sikujua, na chakula chake tulikula, lakini hakikutuzuru. Wakashindana hawata, na chakula chake nilikula, kwa sababu tutakula vya kufisha na havita. Kwa nini? Kwa sababu najua niliyembeba. Amua leo ndugu yangu, amua leo ndugu yangu, acha kubeba vinavyokudharaulisha. Acha kubeba vinavyokudharaulisha. Wewe unavijua. Vingine unavifanya mahali pa siri. Unaaga mke wako unaenda kazini, sehemu ya kazi, kumbe unaenda kuzini. Unaaga familia yako vizuri kwamba unaenda kwa ajili ya kikao Dodoma muda wa wiki moja, kumbe uko na makahaba. Mtumishi, wasije wakaja kukuletea maneno kwamba yule mtumishi asimame tena. Mwambie tena, acha. Njooni kwangu msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, naye amesema atafanya nini? Piga na makofi na vigelegele kidogo na makofi wewe, piga makofi, ni kwa ajili ya Yesu. Ulichokibeba kitakuheshimisha. Tusimame kwa miguu yetu. Haijalishi ulifanya dhambi kubwa kiasi gani, ambayo tukiwa tunazungumza inakuhukumu, inakuhukumu, inasema na aisee, Yesu anatenda. Sitamani utoke ulivyoingia, natamani utoke ukiwa umetua mizigo. Amesema nira yake ni laini na mzigo wake ni mwepesi, ni mwepesi, sio mzito, ni mwepesi, ni mwepesi, ni mwepesi. Sikia nikwambie, mtu wa Mungu, tutaenda kuomba, alafu unajua ni mzigo gani unao, alafu mwambie Yesu, leo natamani nikubebe, natamani nikubebe, natamani nikubebe, nitembee na wewe, nitembee na wewe, utende mambo makuu kwenye maisha yangu, unipiganie Bwana, upiganie na watoto wangu, upiganie na ndoa yangu. Ilikuwa inaenda kuharibika,